Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issues za trend huko kwenye mitandao ya kijamii hivi punde. Tuko hapa na SUODYBROWN bana. SUODYBROWN bana amegeuka kuwa mtumishi wa Mungu, amegeuka kuwa mchungaji na kuja kuandika ujumbe ambao ni kumwombea msamaha, ni kumtetea LULUDIVA kwa kile alichokifanya, video aliyoifanya. Amegeuka kuwa msoma Biblia mzuri sana. Unaona bana, lakini twende tukanukuu maneno ambayo ameandika Sudi kwenye ukurasa wake wa Instagram. Alianza kwa kusema kwamba huku mtandaoni unaweza ukawa wewe ndio kiongozi na wa kutoa povu dhidi ya LULUDIVA, tena bila kujali kuwa yeye ni mhanga anapitia changamoto ya usaliti. Unaona bana, kwa kuzalilishwa na aliyekuwa mpenzi wake mwanaume mwenye umri miaka 55 aishie Uingereza, ambaye alikuwa anamrekodi Lulu bila kujua kupitia video call bana. Unaona, ukweli ni kwamba ndugu kiongozi wa kutoa povu kwa wenzako na kuwa bull mtandaoni, hivi ni nani ambaye hakosei katika ulimwengu huu? Hivi ni nani ambaye hakosei katika ulimwengu huu? Vitabu vya Mungu vinasema wewe ni binadamu na binadamu tumeumbwa kukosea. Hata kama utatudanganya kuwa wewe hukosei, lakini moyoni mwako unajua ukweli, na hicho ndicho kitakachokutesa milele kuliko maneno makali unayomrushia mwenzako mtandaoni bana. Unayomrushia mwenzako mitandaoni, unayomrushia mwenzako mtandaoni. Binadamu tumeumbwa kukosea. Huyo ni Sudi bana. Tunanukuu kutoka kwenye ukurasa wa SUODYBROWN Instagram bana. Lakini aliendelea kwa kusema kwamba Biblia inasema, haya soma. Kwa nini wakiona kibanzi jichoni mwa ndugu yako? Kwa nini wakiona kibanzi jichoni mwa ndugu yako na papo hapo huioni boriti iliyoko jichoni mwako? Luka 6 mstari wa 41. Luka 6 mstari wa 41 unasema kwamba Biblia inasema, kwa nini wakiona kibanzi jichoni mwako mwa ndugu yako? Kwa nini wakiona kibanzi jichoni mwa ndugu yako na papo hapo huioni boriti iliyoko jichoni mwako? Luka 6 mstari wa 41 bana. Lokole huyu bana, unamwona mwenzako bana, unamwona Sudi, unamwona Sudi jamani, anatusomea maandiko. Lakini aliendelea kwa kusema ya kwamba mimi sio kwamba natetea lolote hapo, na hiyo video sijaiona wala sitaki kuona mwanamke akizalilishwa, najijua nitatoa machozi. Hiyo video yenyewe Sudi anatetea, hajawahi kuiona na hataki kuiona na hataki kuona mwanamke anazalilishwa kwa sababu atatoa machozi. Najiuliza hapa, hivi bila wanawake kizazi hiki tungejizaa? Anajiuliza, bila wanawake hiki kizazi tungejizaa wenyewe? Tuwaheshimu sana wanawake, ni mama zetu, ni dada zetu, ni shangazi zetu, ni wadogo zetu, ni watoto zetu, ni wake zetu, tusiwazalilishe. Tuwaheshimu sana wanawake, ni mama zetu, ni dada zetu, ni shangazi zetu, ni wadogo zetu, ni watoto zetu, ni wanawake wetu, ni wanawake wetu. Tusiwazalilishe. Lakini aliendelea kwa kusema kwamba LULUDIVA anapata changamoto na amesema kwamba anajiona ni mkosaji na kwa sasa yupo kwenye maombi mazito ya kutubu. Akaweka ishara ya kuomba msamaha, emoji ya kuomba msamaha. Wewe unatoa wapi povu? Unatoa wapi povu kwa mwenzako? Utakatifu gani kumnyoshea kidole mwenzako? Una utakatifu gani wa kuweza kumnyoshea kidole mwenzako? Na wewe katubu dhambi zako, kisha tusubirie hesabu zetu siku ya parapanda itakapolia. Eh? Katubu dhambi zako bana, kisha tusubirie hesabu zetu.
Siku ya parapanda itakapolia, katubu zambi zako, tusubirie hesabu ya zambi zetu siku ya parapanda itakapolia. Unatoa wapi jeuri jamani, eh? Unatoa wapi jeuri ya kumnyoshea kidole mwenzako kwenye mitandao ya kijamii? Una utakatifu gani? Maneno ya SUDYBROWN bana, una utakatifu gani jamani, eh? Jamani, jamani, mnaotoa povu, mna utakatifu gani huko kwenye mitandao ya kijamii? Tuka tubu zambi zetu, kisha tusubirie hesabu ya zambi zetu siku ya parapanda itakapolia. Kipenga cha parapanda tu kitakapolia, tunasubiri hesabu zetu bana. Lakini watu walikuja wakaanza kuweka komenti nyingi nyingi nyingi, na sisi tutasema tutasoma ya kila mmoja tutaisoma. Huyu hapa alisema ya kwamba umehubiri injili kaka, umehubiri injili kaka. Lakini Sudi alikuja akasema kwamba akamtagi Huruma Chazi. Huruma Chazi ndo alisema umehubiri injili kaka. SUDYBROWN akaja akamtagi Huruma Chazi akacheka. Hahaha. Kweli mtumishi, nasoma sana Biblia. Kweli mtumishi, nasoma sana Biblia. Sudi mbea huyu jamani, anasoma Biblia. Wewe unatoa wapi jeuri za kumnyoshea kidole mwenzako? Lakini huyu hapa, heri yake yeye kapata watetezi. Alisema heri yake yeye kapata watetezi kama nyinyi. Heri yake yeye kapata watetezi kama nyinyi SUDYBROWN. Sisi wengine ilikuwa kila ubavu unaogeukia kuna misumari ya moto. Akaweka emoji za kulia. Ala ni ala, no one perfect. Ala ni ala, no one perfect. Mungu ni Mungu. Hakuna aliye mkamili, yani hakuna aliyekamilika. Hakuna hata mmoja aliyekamilika bana. Huyu aliweka emoji, aliweka comment ambayo bora LULUDIVA bana. Umepata hata na watetezi bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kakupa shingapi mzee baba maana au basi tu. Kakupa shingapi mzee baba maana au basi tu. Kwani bado unatembea na sura iliyofubaa. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba sasa lakini kwa nini wasanii tu? Sawa, lakini kwa nini la wasanii tu? Kwa nini iwe wasanii tu wasiwe watu wengine? Why? Lakini huyu hapa aliweka da, kuna cha kujifunza jamani. Usimwamini mtu kiasi hicho hata kama anakusaidia. Kuna cha kujifunza jamani. Usimwamini mtu kiasi hicho hata kama anakusaidia. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba we kama unaweka video nzima, weka mambo ya kutubia, utaenda YouTube ila sahau. Lakini huyu hapa kweli kabisa, huyo baba Mungu atamlaani leo hadi kesho kiama. Kweli kabisa, huyo baba Mwenyezi Mungu atamlaani leo hadi kesho kihama. Maneno ya watu jamani, haya maneno ya watu haya. Midomo ya watu mibaya sana jamani, midomo ya watu mibaya, ogopa midomo ya watu. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba hivi wewe umeshapita peji ngapi watu wanatukana tu. Jamani, tumsameheni huyu mtu, eh? Wazee wa kukomenti tukakutane huku, wazee wa kukomenti tukutane huko bana. Lakini huyu hapa tuzalilishane tu, ila mabadiliko ya Mungu ni makubwa sana. Mazaliliko ya Mungu ni makubwa sana. Tuzalilishane tu, ila mazaliliko ya Mungu ni makubwa sana. Nyie nao mkiwa mnawataka hawa mademu, mnajua jinsi ya kucheza na akili zao. Nyie nao mkiwa mnataka hawa mademu, mnajua jinsi ya kucheza na akili zao bana. Sudi, umesikia hiyo bana, eh? Mnajua jinsi ya kucheza na akili zao bana. Haya, tawanyika. Huyu hapa alikuja akasema ya kwamba we Sudi, acha utani, ina maana hujaona au unazingua tu. Sudi, acha utani, ina maana hujaona au unazingua tu. Sudi wewe, Sudi.
Mpenzi msikilizaji, weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Haya, tawanyika.